Mambo vipi mtazamaji wa Huwa TV, na nikualike tena ikiwa leo ni Ijumaa ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Mimi ni mtu mwenye furaha nyingi zaidi, naitwa Steve Lutumo. Karibu katika uchambuzi wa magazeti, tutazame kurasa za mbele na za nyuma. Na nianze kulitazama gazeti la Nipashe laandika wabunge CCM mbaroni kwa tuhuma za rushwa, mmoja akutwa na fedha mfukoni akidaiwa kuhonga wajumbe, mwingine ang'ang'aniwa na TAKUKURU, makada 11 wasimamishwa wanachama. Ni katika ukurasa wa pili, wa tatu na wa saba. Houseboy auawa akidaiwa kuua watoto wa bosi wake. Kitendawili mgombea wa urais CCM zanzibar kuteguliwa leo. Nia urais ya shika kasi ADC pamoja na Chadema. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Ijumaa ya leo, majina matatu urais Zanzibar kikangoni NEC. Kamati kuu yakamilisha mchakato wa uchujaji wagombea kupiga kura leo. Katika ukurasa wa 4, kijana wa kazi adaiwa kuua watoto wa familia moja, wajane wamlilia Rais Magufuli kunyang'anywa mashamba. Gazeti lenyewe la Habari Leo, gwiji la habari, ukurasa mpya CCM, mambo manne kuipaisha kilimo, mrithi wa Shein CCM hadharani leo. Gazeti lenyewe la Mwananchi laandika mkwara mzito urais Zanzibar, wagombea wote 31 waitwa vikaoni Dodoma, kamati kuu yapitisha watatu NEC kumaliza mchezo leo. Watoto wawili wauawa, muuaji naye auawa. Katika ukurasa wa pili. Gazeti lenyewe la Majira, gazeti huru la kila siku, laandika moshi mweupe urais Zanzibar wafukuta, kamati kuu ya hitimisha yake kuwasilisha mapendekezo yake NEC leo. Wagombea watakiwa kuwa wanyenyekevu taarifa zao zinapojadiliwa. Watuhumiwa kilo 1200 wa bangi wa Arusha kortini. TAKUKURU yasema watuhumiwa rushwa CCM hawapotoshi. Katika kurasa wa 4. Nianze sasa kutazama kurasa za nyuma katika magazeti ya siku ya leo, na nianze ya gazeti la Majira laandika JSM kunogesha ushindi wa Yanga FA, 7 aanza mikakati kuelekea FA, Kigogo adai kiburi kitawaponza Yanga. Gazeti lenyewe la Mwananchi laandika kiwewe mechi na Yanga chatibua mapokezi Simba, da Pwani wanoa makali ya riadha taifa. Katika ukurasa wake wa nyuma katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari laandika mapokezi Simba kufuru, Simba Queens Yanga vitani leo. African Sport Kitayosce zatinga nusu fainali SDL, ukurasa wa 23. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa nyuma michezo na burudani, 7 aifungia kazi Yanga hapatoshi Jumapili. Fredi Minziro kituo kinachofuata ni Msimbazi. Niyonzima ainyima usingizi Yanga. Klopp amtabiria Salah kiatu cha dhahabu. Kwa mara nyingine tena tusubiri tuone. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe laandika 7 atega saa 48 hatari. Mbelgiji huyu aeleza wanataka kukamilisha hesabu za msimu huu kibabe. Manara atamba Jumapili hawachomoki. Elmel awatia mzuka Yanga. Katika ukurasa wake wa mbele gazeti la Mwanaspoti laandika e bwana tunawapiga. Elmel Niyonzima subirini tu mtafurahi. Yanga yatibua. Laandika hivyo. Shangwe za Simba. 7 awaka awagomea vigogo jeshi laingiziwa mafichoni. Ukurasa wa 3. Vipigo mapenzi ndoa za mastaa balaa. Ukurasa wake wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti laandika Pogba del. Bwana, mimi niseme asante sana kwa wewe mtazamaji wa Huwa TV ambaye umetenga wakati wako wote ambao umeendelea kutufuatilia kwa ukaribu wa juu sana. Kesho nayo ni siku tukutane tena katika uchambuzi wa magazeti. Kikubwa usisahau tu kuisubscribe channel yetu, kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni mtu mwenye furaha nyingi zaidi kila wakati, naitwa Steven Lutumbo. Usisahau kutembelea tu katika page yangu ya Instagram na kunifollow pale, natumia Steven Lutumbo. Uwe na Ijumaa njema.